Wale wanashindana na sisi, mupunguze mambo ya ukabila na chuki na kisirani, tuongee mambo ya sera. Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu. Wacheni kuleta chuki, ukabila na kisirani kwa wananchi. Ama mnasemaje Kilome? Nyinyi mko kwa two term ama mko kwa kamria? Mko kwa two term? Hii ya William Ruto, mko kwa two term? Ni two term, si two term? Kilome hoye! Muko kwa two term? Muko kwa two term? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, utanikubalia baada ya hizi barabara ambazo umetaja zikikamilika, kuna zile zingine ambazo tumepangia uko mbele. Uniruhusu nitaje vile nilikueleza, barabara ya Kautandini, Mavivye, Motiloni kwenda Kimakiu. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Vile vile iko barabara ya Musaani, Kayata, Uvete kwenda mpaka Kilome. Niguo kana tiguo? Rais alisema baada ya hizi barabara ambazo amezitaja zikianza kujengwa, phase 2 ya barabara tutaweka priority hizo barabara mbili. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kusema ya kwamba vile tunaenda mbele, tunataka siasa ya Kenya ibadilike, tuchunge mambo ya maendeleo. Kila kiongozi ambaye anakuja kuongea hapa anasema ile kazi ambaye amefanyia wananchi.
Wewe hapa umeongea kuhusu maendeleo, na sisi hapa Wakamba ni wajanja, tunataka maendeleo. Hatutaki siasa ya fitina, ya ujinga na mambo yanapeleka chini. Kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais, tumedanganywa. Tunaambiwa ati tukae ngumu, ati itakuwa nzuri hapo mbele. Sisi tunasema hatutaki mambo ya kukaa ngumu. Tumechoka na siasa ya umaskini, tunataka siasa ya maendeleo. Na wewe Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba wewe vile umezunguka nchi yetu ya Kenya, Wakenya wamekuona unafanya kazi, na tunajua utaendelea kuunda serikali inayokuja, tuendelee kuweka miradi katika Ukambani. Tunakuomba, tunajua unakuja siku 4, lakini sisi hapa hatuna haraka na wewe. Hata ukikaa wiki moja tuko sawa na wewe. Uendelee kukaa hapa, tuendelee mbele. Tunasema mbele iko sawa. Asante sana.